Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo.
Yep.
Nilitaka kushangaa bwana, Baba Levo anyamaze kweli, bosi wake kaamsha dude Alafu yake kimya, Kwa sio ungwana.
Alafu akae kimya. Inakuwa sio ungwana. Kwa hiyo ikabidi na yeye kidogo aongezee ongezee, atoe neno.
E bwana, Baba Levo ameweza naye kuzungumzia issue nzima ya kutrendi.
Yep.
Leo ndio imekuwa mada bwana. Kizembe tu.
Tanzania hivi ndo kidogo wakina Paula wanaweza se bora. Yaani, se leo hata watuongelei sisi yani.
Jamaa wewe ni kanafiki sana.
Sure, yani unajua karibia wiki mbili hivi walikuwa ni wao tu Paula, wanaongelea wao, wanaongelea wao. Kwa maana yake unajikuta sometimes unaongelea vizuri, sometimes vibaya, unajisikia vibaya kabisa. Kwa hiyo mbona sisi tu kila saa, mbona hivi, yani hivi inakuwaje jamani? Kwa sababu kidogo wanapopita hata YouTube, wana Instagram wanakuta wanaongelea Diamond amemchana Majizo, mara Diamond kafanya nini, wanasema afadhali bora. Da, maana mambo yalikuwa ameshakuwa ya moto sasa. Kila saa ni sisi.
Kwamba leo anasema huu afadhali.
Afadhali. Mama umeona huko Instagram vipi? Kuna unajua siku paka unaogopa kuingia Instagram, unasema unachungulia kwa jicho moja. Kwa sababu akiingia kukutana na habari za kina Mondi, anasema bora afadhali. Da, tupumue na sisi tuingie huko sasa tukatulia, hata tupost hata ka picha. Ila wakijichanganya kupost, tunafuta tena kina Mondi, tunaanza upya sasa kina Kajala.
Comment na sisi.
Bora tu watulie hivi hivi.
Au aka comment labda.
Aka comment si ni ila kweli kabisa, yani views ni unapiga hela. Ya nchi inarudi kule kule. Inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo bana, Views unapiga hela nyingi sana alafu umecomment ya anasema tayari wamejileta majirani hao hapa wale watu.
Kweli kabisa views inapiga hela.
Kwa hiyo ndio hivyo, asili bora. Naona story kubwa imekuwa Mondi ametikisa kidogo na story imekuwa kubwa sana.
Sasa hapa Baba Levo naye amekuja na kuandika kwamba yani kama kuna mtu anadharau YouTube atakuwa amebakia dunia iliyopitwa na wakati.
Kwa maana anayeidharau YouTube
Atakuwa amebakia kwenye dunia iliyopitwa Anasema mimi mwenyewe wimbo wangu wa mapiano usipoingia trending YouTube natoa ngoma nyingine fast.
iliyopitwa na wakati. Ili iweze kuingia YouTube, ili iweze kuingia trend. Kwa maana yake yani ndo azimi ndo wazo lake kubwa. Yani kwamba kuingia trending ndo deal kubwa sasa hivi. Yani kwa maana ngoma isipoingia bora nitoe nyingine. Jinsi sana ukatoe kacha kuingia. Baba atoe nyingine tena. Kwa Baba Levo na mambo. Bora utoe tu album sasa yani.
Comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa mwingia, huyu hapa maajabu ya dunia anasema kwamba huko Brazili mfungwa mmoja aliyekuwa akitumikia kifungo zaidi ya miaka 20 alijaribu kutoroka kwa kuchimba na kutoboa ukuta wa gereza kwa kutumia kijiko kwa miaka 4, lakini mwishowe alijikuta akitokea katika ofisi za walinzi wa gereza. Manake sana rudishwa ndani.
Kamatwa hapo hapo.
Kwa sababu kwamba msanii mkubwa sio wa Afrika tu mpaka duniani wote wanategemea YouTube. Kwa sababu kwamba chukua soda Mirinda nitakuja nilipe mwenyewe. Kwa sababu kwamba japo mimi ni msanii ila niliposikia kuwa YouTube sio kitu kwa msanii nilishangaa sana. Anasema watu wanasema kwamba huwa watu kupenda kusema nyimbo yangu ipo YouTube. Hii inakuwaje sasa? Okay, huyu hapa anasema kwamba niliposikia kwamba YouTube sio kitu nilishangaa sana. Kwa nini sasa huwa watu wanapenda kusema nyimbo yangu ipo YouTube, Trending?
YouTube. Okay.
So anasema yeye alishangazwa pia kumuona Majizo sasa anasema vile. Anasema kwamba issue sio kutrend, issue ni je, unaimba vizuri? Mbona mimi mwaka 2016 nilitrendi, unanijua? Sasa kama hunijui, kutrendi ni target tu dada. Anasema fuatilia kwa makini mziki mzuri ujajiwe na sisi sio YouTube. Umemwelewa huyu hapa hivi?
Kwamba ya nimempata.
Anasema yeye mwaka 2016 Alitrend, lakini unamjua?
Alitrend.
Akasema sasa kama hunijui basi jua kutrend ni target tu dada. Kwamba fuatilia kwa makini mziki mzuri ujajiwe na sisi na sio kujajiwa na nini?
Na YouTube.
Na YouTube.
Okay.
Sasa kwani YouTube ni nani?
Si ni watu. Sasa yani hao wanahisi YouTube ni labda ni jengo moja hivi yani ambalo lenyewe ukifika mle sio unakuwa yani ni sisi wale wale watazamaji. Wale wale ndio maana Diamond ameweza kutoa ufafanuzi kwamba kuna streams ambao unalipwa kupitia Wasikilizaji. Kuna download, si mtu unalipo unapata pesa.
Pakua.
Mtu wana download nyimbo zako, anapata pesa. Kuna pia kutazama ambao ni kwa njia ya YouTube. Sasa views.
Views.
Sasa hapo watu ni sisi wale wale.
Ni watu. Huyu mwingine anasema kwamba tatizo sio kutrendi bali kupata views. Si wengine wana trendi na 89,000. Je, anapata nini cha maana? Ila wengine atatrendi number one trending, lakini atapata mamilioni, kwamba atapata milioni 10 na anapiga hela. Kwa hiyo nyie kaeni kwa kutulia. Anasema tatizo sio kutrendi, kwamba tatizo ni views.
Okay. Tatizo ni views.
Kwa mwingine unaweza kukuta ametrendi lakini ana views wachache, labda 80,000, lakini mwingine anakuta ana trendi ana views milioni 10, huyu anapiga pesa.
Ana views labda 80,000 na kitu. Yeah, anapiga pesa.
Kwa hiyo tatizo pia hapa swala zima ni views.
Views.
Unaweza kutrendi na kusaidia wewe kupata views.
Yeah.
Manake zilizovuma zinawekwa
Listi fulani.
katika list yake kwamba hizi bwana zilizovuma kwa Tanzania hapa tuna 1 mpaka 50 nyimbo zilizovuma au sio, au zinazovuma au matukio yaliyovuma, aga ni 1 mpaka kwa ndani yake mle ndo kuna nyimbo, kuna siasa, kuna michezo, kuna mipira, kuna menini, 1 hadi 50.
Yep. Okay. Au matukio yaliyovuma. Matukio yaliyovuma. Okay. 50. Okay.
Zingine hizi zinaweza kupata pia views wengi japokuwa trend, lakini kutrend inakusaidia wewe kuongeza views na wimbo wako kuonekana labda ni umevuma, yani unafuatiliwa kwa wengi.
Yeah. Views. Sana.
Sasa kwamba wewe unadhani watu wanaimba ili wapate nini, au unataka waimbe wapate vichaa? Sasa ukisikia Drake kajenga bonge la nyumba, hela alizo kwamba hela hizo anazitoa wapi kama sio kwenye mziki? Na je, kwenye mziki anapatia wapi? Sikupitia platform
Platform hizo, Deezer, Spotify, Apple, sini vitu kama hivyo.
Deezer, Spotify, YouTube. Huyu hapa anasema kwamba ni sawa, ila kila nchi ina kiwango chake, hata kwenye thamani ya pesa. Tanzania bado tuko nyuma sana. Kwa hiyo upatacho ukiona hapa napiga pesa, shukuru tu, ila sio kupotosha watu eti YouTube haiingizi pesa. Anasema naona wanapata muhao sana.
Watu.
Kwamba YouTube bwana, kuna nchi na nchi inatofautiana kuingiza pesa, lakini kila nchi inaingiza pesa, ila inategemeana kwamba nchi fulani inaingiza pesa kubwa, nchi fulani nchi.
Okay. Nyingine kiasi fulani cha pesa kidogo.
Kwa sababu kwamba kweli kabisa baba, yani ndo hivyo. Eti Simba anasema kwamba Simba ni fire bwana, namkubali sana Diamond Platnumz. Sasa wanaodharau YouTube wana haha. Kama unamkubali Mondi basi like hapo.
Mwende pamoja.
Twende pamoja.
Sawa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.